Yes. Bana, stories zikiwa bado zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tumeona jinsi ambavyo wasanii wakifanya kazi zao vizuri, lakini vile vile tumeona jinsi ambavyo wanaendelea kujibizana kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu kazi zao za muziki ziende kuendelea au ziende kufanya vizuri au ziendelee kufuatiliwa na mashabiki wao. Sasa moja ya story ambayo imekuwa kubwa wiki hii inamhusisha brother kaka na DJ wa Diamondplatnumz ambaye anajulikana kwa jina la Rommyjons, ambaye yeye ni official DJ wa Diamond, lakini vile vile ni kaka kabisa. Wamekuwa wote naweza nikasema ni kama familia, ni watoto wa mama mkubwa na mama mdogo nadhani. Yes, nadhani kitu kama hicho, though sina uhakika sana, lakini tumeona jinsi ambavyo walivyo karibu, wamekuwa wakienda sehemu mbalimbali, wakifanya vitu mbalimbali akiwa kama DJ, lakini vile vile akiwa kama brother. Na kama ambavyo unajua Rommyjons, yeye pia anaimba, ana nyimbo zake anatoa kila siku, though amekuwa akiwashirikisha. Yeye huwa haimbi, huwa anaweka sauti tu. Kama ulitazama ulisikiliza nyimbo ambayo alimshirikisha Lava Lava, yeye huwa anatia sauti yake tu. Rommyjons utasikia tu awote. Yes. Nadhani ile neno shakutana nalo sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye nyimbo zake vile vile. Neno limekuwa kubwa sana na hata ma DJs huko Swahilini sehemu mbalimbali wamekuwa wakitumia hicho kimsemo cha awote. Sasa Rommyjons miezi kadhaa nyuma alitoa albamu yake ya Changes ambayo ilifanyiwa party na wasanii wengi sana walienda pale kwenye party yake kuisikiliza ile nyimbo, ile album ya Changes, na of course albamu ilikuwa nzuri sana, wasanii wengi sana walishiriki kwenye ile album, ilifanya vizuri sana kwa kipindi kile, na hata nyimbo ambazo zilikuwa mule ndani, kwa sababu kuna collaboration za kimataifa, kuna wasanii kutoka nje aliwashirikisha. Yes, msanii kama Made kutoka Rwanda kama sikosei pia alishirikishwa mule ndani, kulikuwa kuna kina Rayvanny na wasanii wengine wengi ambao walishiriki kwenye album ya Changes. Mapokeo yalikuwa mazuri na tuliona vile vile baadhi ya nyimbo zikihit kutoka kwenye ile album. Lakini kitu ambacho Rommyjons amekiposti mapema ya leo kimewashtua watu wengi sana, kwa sababu hakikutegemewa, unajua, kwa sababu ya ile support au ya ule upande ambao yeye yupo, yeye yupo upande wa WCB, na of course kama nilivyosema hapo awali, yeye ni kaka wa Diamondplatnumz, ikiwa yeye ni mkubwa kwa Diamond. Sijui unanielewa. Yaani Rommyjons na Diamond, Diamond ni mdogo kwa Rommyjons, Rommyjons ni mkubwa. Naweza nikakuonyesha kama ambavyo unaona hizo picha hizo, wakiwa wadogo, unaweza ukaangalia hata kwa maumbile. Rommyjons ni mkubwa, alafu Diamond ni mdogo. So mafanikio bwana hayanaga cha mkubwa wala mdogo. Mafanikio mdogo anaweza akafanikiwa alafu wewe mkubwa ukaja kafanikiwa baadaye, au unaweza ukafanikiwa mdogo alafu mkubwa ukaja kufanikiwa kupitia mdogo. Sijui unanielewa. Sasa kilicho trend mapema ya leo kwenye mitandao ya kijamii kinamhusisha Rommyjons ambaye ni kaka na official DJ wa Diamondplatnumz kwa kile ambacho amekiposti kwenye Instagram. Rommyjons kama ambavyo nimekwambia vile vile ni msanii na amekuwa akiwashirikisha wasanii kwenye kazi zake za muziki, amekuwa akiwashirikisha kwenye ngoma zake ambazo amekuwa akizitoa recently. Ili mradi unajua bwana, pesa inatafutwa kwa njia mbalimbali. Rommyjons tukiachana na kuimba au tukiachana na DJ, vile vile ni mwigizaji mzuri sana. Tumeona kwenye baadhi ya tamthilia ambazo anazishiriki sasa hivi. Mfano mzuri yupo kwenye Jua Kali. Yes, ni moja tamthilia ambayo anashiriki sasa hivi. Na kama ambavyo nimesema hapo awali kuwa Rommyjons yupo kwenye upande wa WCB, upande ambao au lebo ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Yaani ukizungumzia record label kubwa kwa hapa Tanzania, basi lazima utahitaji WCB ambayo iko chini ya uongozi wa Diamondplatnumz na managers wengine kama kina Sallam SK, wakina Babu Tale na wengineo ambao wapo chini wanawasimamia wasanii kama kina Rayvanny, wakina Zuchu, wakina Lavalava na wengineo. Sasa Rommyjons mara tu baada ya kutoa nyimbo yake mpya ambayo amewashirikisha wasanii kutoka nchini South Africa ambao anajulikana kwa jina la Jazz and Tosh Gez, lakini vile vile akiwa amemshirikisha Lava Lava. Yes, anajulikana kwa Mapara Jazz, kumradhi, Mapara Jazz pamoja na Tosh Gez kutoka Afrika ya Kusini. Na kama ambavyo najua muziki ambao una trend sasa hivi ni amapiano, lakini Rommyjons mara tu baada ya kutoa audio, na tumeshazoea msanii kama Diamond ameendelea huwa anavunja rekodi zile za kupata viewers wengi milioni 1, milioni 2 ndani ya wiki. Lakini vile vile tumeona wasanii kama kina Harmonize ambao wameendelea kuvunja rekodi ya kupata viewers wengi milioni 1, milioni 2, milioni 3 within a week. Lakini ye Rommyjons au Ara the DJ ambaye anajulikana kwa jina hilo pia ametoa machozi, amekuwa akilia sana kwenye Instagram kuonyesha kutoridhishwa na support ya wananchi kwa kile ambacho yeye amekuwa akikifanya, alafu support amekuwa akiipata ndogo. Yaani anakwambia ndani ya wiki audio yake ina views 85, 85,000. Man. Hii imekuwa ikimuumiza sana na amekuwa akilia, na amekuwa akilia pia na wasanii akiwaomba wamsaidie kumposti, Na haswa wasanii wa Wasafi amekuwa akiomba wampost hata kwenye Insta story, akionyesha kuwa support haipati ya upande ule ambao yeye anafanya kazi WCB. Hebu angalia hicho ambacho Rommyjons amekiandika kwenye Instagram account yake na kuwekea hapo na wewe usome. Ameandika hivi: mpaka hapa tunapozungumzia inaenda wiki hata 100,000 haijafika. Alafu akaweka emoji za kutoa machozi ikimaanisha kuwa analia. Lakini akaendelea pia na kuandika, mi hata video story nitapoteza hela yangu tu. Au wasanii wenzangu wa Wasafi, mnipost hata kwenye Insta story basi. Wasanii wenzake wa Wasafi ni kama kina Rayvanny au kina Diamond au kina Zuchu, wakina Mbosso. Amekuwa kama hapo mnavyoona kama anaomba fulani, mniposti basi hata kwenye Insta story. Alafu akamalizia chini na kuandika linki hiyo hapo juu, bonyezeni bonyezeni ifike hata sijui ngapi, mimi sielewi. Sasa huu ujumbe wa Rommyjons unaonyesha kama pale WCB kuna kutokupeana support, yani hawamsupport mshikaji kwa sababu mshikaji ametoa nyimbo yake na Lava Lava ambayo ameipa jina la Ayaya. Ni nyimbo nzuri actually, ama pia ni nzuri sana. Mimi nimeipata nafasi ya kuisikiliza na kuitazama pia, ni bonge moja la video, lakini support ambayo anaipata kutoka kwa wenzake WCB ni ndogo. Inamaanisha kuwa hawajamposti na vitu kama hivyo. Najua ukitoa nyimbo lazima watu wakuposti kwenye ma Instagram na nini ili upate support, watu wakaiangalie kazi yako na watoe maoni yao na vitu kama hivyo. Lakini sasa hakuishia hapo. Yeye aliposti siku kadhaa nyuma, lakini mapema ya leo pia ameposti teaser ya video yake mpya ambayo amewashirikisha au wasanii kutoka Afrika ya Kusini pamoja na Lava Lava, na ameandika hivi. Hii video bado haijatoka, lakini ameposti hicho kipande na ameandika, video yetu ya Ayaya ipo tayari, ila kinachonitia huzuni ni hiyo audio hata laki haijafika na tunaenda karibu mwezi sasa. Yes. Video si itakuwa na views 10 ndani ya wiki. Bora niendelee kuigiza tu huku akimwaga machozi. Tutoe video au tuache tu? Bana, huo ni ujumbe ambao ameandika mapema ya leo kwenye Instagram account yake, akijaribu kusema tu kwamba audio haikufikisha hata views 100,000 ndani ya wiki. Nikitoa audio itapata hata views laki. Bana, huu mziki ni mgumu sana na wengi ambao tunategemea labda kwa kuwa Rommyjons yupo upande wa WCB basi atakuwa anapata support kubwa kwa watu wale ambao wamekuwa wakimzunguka, lakini imekuwa tofauti kwake kwa kile ambacho amekuwa akikiandika hasa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, kama hivi ambavyo amepost hiyo teaser ya nyimbo yake mpya ambayo ameipa jina la Ayaya, ambayo inafanya vizuri pia kwangu hata kwenye clubs mbalimbali ambazo mimi nimepata nafasi ya kutembelea. Lakini support kwa watu wake ndio imekuwa kubwa. Hivi hata Diamond kweli anashindwa kumsupport mdogo wake? Diamond anashindwa kushare ngoma ya mdogo wake kwenye Instagram account yake? Hebu niambie.
Au unadhani nini ambacho kinamfanya Diamondplatnumz ashindwe kushare ngoma ya Rommyjons kwenye Instagram account yake? Ni biashara? Nini ambacho kinamzuia Diamond kushare ngoma ya Rommyjons ambaye ni mdogo wake? Au wasanii wa WCB kama kina Zuchu, nini ambacho kinafanya washindwe kumsupport ndugu yao, msanii mwenzao kutoka kwenye record label yao ya Wasafi? Mimi nasubiri comment yako tu. Dondosha comment yako na niambie, labda mimi sijui kwa nini hao support kama vile ambavyo wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Hebu tupitie huu ujumbe mara tu baada ya kupost hii teaser. Rommyjons ameandika hivi, hebu tusome tu. Video yetu ya Ayaya ipo tayari, ila kinachonitia huzuni ni hiyo audio hata laki haijafika na tunaenda karibu mwezi sasa. Video sitakuwa na views 10 ndani ya wiki, alafu akaweka emoji za kulia akimwaga machozi na nini. Unaweza ukachukulia mzaa, lakini ni kitu kikubwa sana, unajua mpaka msanii anaamua kuandika hivi ni kwamba anaona wivu kwa wenzake wale ambao wanafikisha views milioni ndani ya wiki, milioni ndani ya siku tatu, wao wanawezaje alafu yashindwe? Alafu kicheki mtu ana invest videos kali. Hebu dondosha comment yako na uniambie wewe unafikiria nini kwenye hiki ambacho Rommyjons amekiandika na support ambayo anaipata kwa wasanii wenzake. Mimi naitwa D Baisa. Usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa kwanza kupata story ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Until next time. Bye bye.